Kwenye video hii na share na wewe vitu 6 ambavyo vinazuia ukuaji na maendeleo yako maishani ili uweze kubadilisha na uweze kuishi maisha ya mafanikio unayotaka. Coming up right after this. Karibu sana, mimi naitwa Zairi Gomero kutoka G Online Channel, na kwenye channel hii lengo letu ni kushare na wewe masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama uko interest na hilo, then consider subscribing na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Hakuna anayetaka kila mwaka uwe ule ule, na hayo sio maisha. Wote sisi tunataka kupiga hatua na kuendelea. Tunataka kujiboresha na kuishi maisha yenye furaha. Haijalishi kwenye career yako, kwenye pesa au mahusiano. Fikiria kuhusu hili. Kuishi kwa malipo na malipo kila mwezi inakupa mawazo. Kama hautengenezi pesa ya kutosha, utaishi maisha ya uoga. Utakuwa na wasiwasi kuhusu kulipa bills na kuweka chakula kwenye meza kila mwezi. Hii inaenda pia kwenye career yako na mahusiano yako. Hautaki kukwama na haujiboreshi. Kwa hiyo kama unataka kujiona mwenyewe unapiga hatua na kuendelea na kuishi maisha mazuri ambayo unayataka, acha kufanya vitu hivi 6 hivi sasa. Kitu cha kwanza ni acha kuchagua kukaa kwenye hali ya kuridhika, kwa maana ya comfort zone. Naposema hali ya kuridhika, namaanisha kuwa hautaki kufanya vitu tofauti ambavyo vinaweza kubadilisha maisha yako. Kwa nini wengi hawataki kutoka kwenye hali ya kuridhika? Kwa sababu wanaogopa mabadiliko. Mabadiliko ambayo yatawafanya au yatawalazimisha kufanya zaidi ya mwanzo. Hii hali itawafanya wao kuwa uncomfortable. Mfano, labda ushazoea, umezoea tu kufanya kazi, right? Unatoka asubuhi unarudi jioni kutoka kwenye kazi ambayo umeajiriwa. Lakini kila siku umekuwa mtu ambaye unalalamika kwamba nahitaji kutengeneza pesa zaidi, nahitaji kutengeneza pesa zaidi kwa sababu mshahara wangu haunitoshi. So ili kuweza kutengeneza side hustle nyingine ambayo itakuongezea pesa, that means lazima utoke kwenye hali yako ya kuridhika, ya kulala mapema, right? Ya kuamka ya kuchelewa kuamka, ili uweze kutumia muda wako wa ziada mwingine kwa ajili ya kuweza kutengeneza side hustle yako ili uweze kusimama. Ni kweli unapochagua kukaa kwenye hali ya kuridhika hauwezi kupiga hatua. Kwa nini? Kwa sababu kama ukiendelea na kitu hicho hicho tena na tena tena na tena, then utaendelea kupata matokeo yale yale tena na tena na tena, kwa maana ya kuwa kutakuwa hakuna tofauti wowote na zamani. Labda ufanye mabadiliko kutoka kwenye hali ya kuridhika na kufanya kitu tofauti, matokeo yake pia yatakuwa tofauti. Sasa cha kusikitisha, watu wengi wanakataa kubadilika na hawataki kujitoa kwenye hali zao za kuridhika kwa sababu wanahofia watakuwa uncomfortable. Mtu anataka awe comfortable kwenye hali yake ya kuridhika, hataki kubadilika, hataki kufanya vitu vingine zaidi ambavyo labda vinaweza vikamletea matokeo tofauti ya pale mwanzo ambapo alikuwa anayapata, na vinaweza vikampeleka mbali zaidi tofauti na mwanzo ambapo alikuwa anapofika. Kwa hiyo siku zote kuna changes zozote, kama mabadiliko yoyote, unapotoka kwenye hali yako kuridhika, utakutana na hali ya kuwa uncomfortable, kwa sababu changes muda mwingine zinaweza kumfanya mtu akawa uncomfortable, atachelewa kulala, na ile ni hali ambayo labda mtu mwingine hajazoea, atabidi afanye kazi zaidi, labda ni hali ambayo mtu hajazoea. Kwa hiyo watu wengi wanaogopa hizo changes kwa sababu zinakuja na situation ya kuwa uncomfortable. Kwa hiyo yeye anataka kukaa kwenye ile ile zone ya kuridhika tu kwa sababu anajiona iko comfortable and all that kind of stuff. By the way, kama unapata value kwenye video hii, then hakikisha una like video hii na kushare kwa watu wengine. Then jambo la pili ni kutilia shaka uwezo wako. Kutilia shaka uwezo wako. So Les Brown alisema hili vizuri kabisa kwamba watu wengi hatuishi kwenye ndoto zetu kwa sababu tunaishi kwenye uoga wetu. Right? Acha kujizuia mwenyewe na kuwa na shaka juu ya uwezo wako. Unaweza kutokuwa na uwezo, ujuzi au kipaji kufanikisha makubwa unayotaka kwenye maisha, lakini hiyo haimaanishi kuwa hauwezi kufanya chochote unachotaka kufanya. Unaweza kujifunza siku zote, unaweza kujiboresha. Kila mtu alizaliwa kama beginner kwa mara ya kwanza. Watu wengi wameanza kufanya kitu yani kwenye ile hali ya mwanzo kabisa. So kama unapomwona mtu leo ni mtaalamu wa kitu fulani, kwamba hakuwa beginner, hakuwa ni mtu ambaye alianzia chini. So jipe wewe mwenyewe nafasi ya kuweza kujaribu na kujifunza. Kwa hiyo kama ukiwa na shaka juu yako, haujikubali, na kama haujipi nafasi wewe mwenyewe ya kujaribu, na kama hautojaribu, hauwezi kujiboresha. Na kama huwezi kujiboresha, that means hauwezi kuwa vizuri, na hilo litakuzuia au litazuia ukuaji wako na maendeleo yako katika maisha yako. Jambo la tatu ni kuwa na victim mentality. Je, victim mentality ni nini? Victim mentality ni mawazo ya kujiona kuwa hauna msaada na dunia ipo kinyume na wewe. Kama wewe ni mtu ambaye unalalamika kila muda, unanyoshea vidole wenzako, unatoa visingizio mbalimbali, then una victim mentality.
Fikiria kuhusu hili kwamba labda wewe haufanyi kosa, wewe labda wewe ndio siku zote uko sahihi, unafikiria kila kitu ambacho unafanya sio kosa lako. Mfano, unapochelewa kazini then unailaumu foleni. Usipopata promotion uliyotegemea unalaumu wafanyakazi wenzako. Pindi channel yako haikui na unatoa visingizio vya kuwa hauna muda wa kufanya kazi zaidi. Hii ndio sababu pindi unapokuwa na hiyo victim mentality, hakuna kitu ambacho unachoweza kufanya kuhusu hilo. Sio kosa lako na ni majukumu ya mtu mwingine, ila sio wewe. Kwa hiyo hauwezi kubadilisha hilo, na matokeo yake hutakuwa hamna kupiga hatua, right? Unatakiwa kujifunza kuchukua majukumu yako ya maisha yako. Haijalishi ni aina gani ya mafanikio unayotaka, lakini kama hauwezi kufanikisha, kamwe hauwezi kufanikisha kama hauchukui 100% ya majukumu yako wewe mwenyewe, na sio kumlaumu mtu au kumnyoshea vidole mtu fulani. So acha hiyo victim mentality kwamba kila kitu ambacho kinachotokea unaona kwamba sio kosa lako, kwamba unajiona kwamba hauhitaji kuchukua full responsibility ya maisha yako, kwamba ukiwa na hiyo victim mentality, at end of the day hautoweza kutoka kwenye kupiga hatua moja kwenda kwenye sehemu nyingine, au kujiboresha au kupiga hatua katika maisha yako. Kitu cha nne ni kuacha kujifunza na kujiboresha. Kuna hii quote inasema, usiache kujifunza kwa sababu siku zote kuna chumba cha kujiboresha. Ndiyo, unapoacha kujifunza na kujiboresha, unajizuia kupiga hatua ya kuendelea. Kwa sababu chukulia tu mfano, kwa sasa tunapoishi kwenye dunia ambayo ipo imeendelea sana, right? Dunia ambayo imeendelea sana, technology ndio inachukua nafasi kubwa sana. Utapoenda kwenye maofisi mbalimbali na other kind stuff, utapoenda sehemu mbalimbali, technology inachukua fursa kubwa sana. Kwa hiyo kuna room ya wewe kuweza kujiboresha. Unapojifunza kuna room ya wewe ya kuweza kujiboresha zaidi na kuweza kutambua mambo mengi. So unapoacha kujiboresha na kujifunza, unajizuia wewe mwenyewe kupiga hatua ya kuendelea. Mfano, kama unataka kuingia kwenye YouTube, unataka kufungua YouTube channel, so kuna vitu lazima uanze kujifunza ili uweze kuwa improve, ili uweze kujiboresha jinsi gani ya kuweza kuhandle hii online platform. Unless otherwise unaweza kuwa unatengeneza content na ukashangaa kwamba hazifiki sehemu yoyote kwa sababu hauko tayari kujifunza katika kile ambacho unachofanya. Mi huwa napenda kujifunza mambo mapya kwa lengo la kujiboresha zaidi. Na kwa sasa nimeanza kusoma kitabu cha Jack Canfield cha kinaitwa The Success Principles. Kusema ukweli tu kuwa kusoma vitabu au article mbalimbali zimekuwa zikinisaidia sana. Inawezekana upendi kusoma, lakini hiyo sio kuwa hauwezi kupiga hatua. Kuna njia nyingi za kujifunza na kujiboresha. Kama labda kusoma vitabu sio jambo lako, ni jambo ambalo uliwezi, ambalo hujalizoea, then unaweza kuattend madarasa mbalimbali online kupitia mfano hii website ya Skillshare inatoka courses mbalimbali, kwa kuna creators ambao wanatengeneza hizo courses kwa ajili ya kuweza kuwapa maarifa watu wengine kwenye mambo mbalimbali. Lengo hapa ni kujifunza na kulisha akili yako mambo ambayo yatakusaidia kukua na kupiga hatua katika maisha, kuliko kupoteza muda wako kuangalia Netflix au kuscroll Instagram, Facebook. Tumia muda wako kwenye self improvement. Soma, sikiliza na jifunze. Kitu cha tano ni kuwa na imani ya kuweka kikomo au ukomo. Mtu anakuwa na zile tunaziita limited beliefs, yale imani za kuwa kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani, right? Je, una imani ya kuweka ukomo katika mambo yako? Acha kununua hizo imani, zinakushusha chini. Imani hizo zitazuia ukuaji wako na kupiga hatua kwenye malengo yako au ndoto zako. Imani ya kujiwekea ukomo zinazuia kufanikia katika maisha. Imani za kujiwekea ukomo zinakuzuia kufanikiwa katika maisha. Kwa mfano, unaamini kuwa umechelewa kuanzisha YouTube channel. Kisia nini? Ni kweli umechelewa kwa sababu kuna watu wengi ambao wanafanya hivyo, lakini unaweza kuamini kuwa ni muda sahihi wa kuanzisha YouTube channel, na kama unafikiria hivyo, then utaanza kutengeneza videos kwenye channel yako na boom, inaweza ikafanikiwa. So kwenye hizo imani, kwenye hizo beliefs, unapokuwa na limited belief, unapokuwa na imani ambayo yenye ukomo kwamba wewe unaamini kwamba huwezi kufanya kitu fulani kwa sababu watu fulani washafanya, huwezi kufanya kitu fulani kwa sababu mtu fulani kashafanya, siwezi kufungua biashara kwa sababu mtu fulani kashafungua. So ondoa hizo imani. Hizo imani pia zinakuzuia wewe kuweza kukua na kujiboresha na kuweza kutengeneza maendeleo katika maisha yako. So kama una enjoy hii video, kama unapata value kwenye hii video, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa ni vizuri sana kwa sababu tutakuwa tunakunotify kila tutapokuwa tuna upload video. Now kitu cha sita ni Kutokuwa na lengo au maono ya kuyafanyia kazi. Tony Robbins alisema hili vizuri kabisa kuwa kuweka malengo ni hatua ya kwanza ya kugeuza yasiyoonekana kuonekana. Jiulize wewe mwenyewe, kwa nini unaamka kila asubuhi? Kuna kitu una malengo nacho? Kama huna, then unatakiwa kutafuta sasa. Weka lengo ambalo litakupa changamoto ya kukua na kujiboresha. Jipe vitu vya kufanyia kazi kila siku, na kubwa zaidi, kuwa na maono ambayo yatakuinspire wewe kutoka kwenye hali yako ya kuridhika na kufanya vizuri. Kama ni mtu ambaye hauna malengo, hauna visions, hauna zile imagination na vitu ambavyo unataka kuvifanikisha katika maisha yako na ndoto zako, then hauwezi kupiga hatua katika chochote kile ambacho unachokifanya, kwa sababu you don't have a plan, you don't have a goal, hauna lengo, hauna mpango ambao unaweza kufanikisha wewe uweze kupiga hatua au kufikia maendeleo katika maisha yako au katika kile ambacho unachokihangaikia kila siku. Wengi wanaishi bila ya kuwa na clear goal. Watu wanaishi bila ya kuwa na nia yoyote, kama mtu aliyepotea, then watu wengine wanapoelekea naye anaelekea huko huko. Ina maana ana ramani ya maisha yake, ana lengo ambalo linamguide kwamba hey, tunatakiwa twende huku, hey, tunatakiwa tufanye hivi. Kwa hiyo kutokuwa na hizo visions, kutokuwa na hayo malengo, hii inazuia ukuaji wako na kukuletea maendeleo katika maisha yako na kupiga hatua katika kile ambacho unachokiangalia. Kwa hiyo anza kuweka malengo sasa na anza kuyafuata, wekea mpango, wekea ramani, ni njia gani ambazo utapita, kwa sababu utapokuwa na lengo, utapokuwa na ndoto au lengo, hii inakupa a clear direction, inakupa direction ambayo iko clear, unapita sehemu gani, hatua gani ambazo utazichukua and all that kind of stuff. Kwa hiyo anza kuweka malengo. Kwa kama ni mtu ambaye hauna malengo, hauna kitu, yani hauna kile kitu ambacho unaamka asubuhi kwa ajili ya kuweza kukifanikisha, yani hautoweza kupiga hatua katika maisha yako. Kwa hiyo hivi vitu sita ambavyo nimekuelezea leo vinakuzuia wewe kukua au kupiga hatua na kuendelea kwenye malengo yako au ndoto yako au maisha yako kiujumla. Kama unataka kujiboresha na kutengeneza maendeleo ya kweli, then ondoa hivi vitu sita sasa katika maisha yako na acha kabisa hivi vitu sita katika maisha yako, then utaona maendeleo ya kweli na kupiga hatua katika kile ambacho unachokifanya. Kama umepata value kwenye video, kama umepata thamani kwenye video, share kwa watu wengine wapate kujifunza. Kuna watu wengi sana ukishare nao watajifunza mambo mengi sana kupitia kwenye hii video. Lakini vile vile hakikisha una subscribe kama ni mara kwanza kukutana na channel yangu, na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. In the meantime, see you in the next video.